Nani anaelewa kwamba alichokibeba Mariamu ni kitakatifu? Ni mbingu na Mariamu. Kuna watu mmekimbia kimbia, unaondoka huku unatoka huku unaondoka huku unatoka huku, kwamba ueleweki. Hawawezi wakakuelewa kwa sababu hicho ulichokibeba ni baina yako na mbingu. Usitafute kila mtu akuelewe. Mbingu zikikuelewa inatosha. Mariamu amekaa hapo, amebeba muujiza wake na ana wasiwasi na Mungu wake. Mungu akiamua kutenda anatenda. Mungu afungwi kwenye muda. Mungu afungwi kwenye sayansi. Mungu afungwi kwenye kanuni za kimaumbile za dunia hii. Yeye ndiye aliyeviweka hivyo vyote, kwa hiyo havimzuii kufanya chochote. Anaweza akafanya chochote wakati wowote kama apendavyo yeye. Haleluya. Najifunzaga habari ya wana wa Israeli walipotoka Misri, wamefika bahari ya Shamu. Halo. Musa anawaambia hapa kuna njia. Mungu akikupeleka baharini, ukifika baharini usiulize mtumbwi, usiulize boti, kaa hapo. Amen. Hii, yani wamefika kabisa bahari ya Shamu hii hapa. Mko watu mahali hapa. Mungu aliwapeleka akawafikisha baharini, mkaanza kutafuta mtumbwi, mkaanza kutafuta boti. Akili ya boti ni ya kwako. Mungu yeye anaona pale kwenye bahari kuna njia, unapita na miguu yako. Usitafasiri utendaji wa kimungu kwa mipaka ya akili zako. Kichwa chako ndo kimebeba boti. Kichwa chako ndo kinajua ukiona maji meli. Lakini Mungu akiona maji njia. Njia ambayo Mungu akiamua kupitisha, hata kama watu wote waliopita hiyo njia walifeli, wewe usikatae kupita, pita, utafika unakokwenda. Jana niliwaambia kwamba mi wakati naanza kusoma, wote niliokutana nao kwenye ile njia walifeli, lakini mi nimepita na nimetoboa. Sikupita mimi kwa akili zangu, nilipita na Jehova. Maana nilimwambia kufeli kwangu Mungu ni kufeli kwako. Nawaambiaje watu? Mimi ni mhubiri wa Injili, nasemaje sasa? Kuna vitu vingine wakati mwingine mbane Mungu kwenye kona. Anaweza akabadilisha hata kanuni alizoweka wewe, yeye akatenda na wewe, kwa sababu akikuangalia jinsi ambavyo kila siku asubuhi huko temboni kwenye benchi unasugua benchi hapa, unautafuta uso wa Mungu, kuna kitu lazima atakifanya ili kikutofautishe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia yako